Na wanachadema wanasema uchaguzi ya hii mwaka ndio ilikuwa na munyukano kuliko chaguzi ambazo zimewahi pita wakanda ndani.
Chaguzi nyingine.
Na hii ni kutokana na vigogo nyingi kuweza kufanya kitu gani? Kugombea. Kama utakumbuka munyukano mkubwa sana ilikuwa ni ile kanda wa Nyasa.
Yes, ambao jana pia tulipita kidogo hapo.
Ambayo pale aliyekuwa mwenyekiti ya kanda, tunasema mchungaji Peteli Msigwa, aliyekuwa akipambana na Mutiania Jose Mbilinyi maarufu kama Mr.
Joseph Mbilinyi.
Two. Uko unaona, ilikuwa vuta ni kuvute, kila kwa sababu wote hao tunasema ni watu ambayo wanayo ushawishi, wanayo mvuto, na walikuwa na hoja ambayo ilikuwa nasema sasa hapa wananyasa na wanachadema kazi wanayo kuchagua kwamba nani ni nani anafaa, lakini mwisho wa siku anasema lazima mshindi patikane.
Ushawishi. True.
Akashinda, tunaona nani? Jose
Yeah.
Mbilinyi Sugu akakamata ushindi, na baada ya pale tunaona Msigwa akapepea
Sugu. Kana zake CCM lete Msigwa.
shwa, na aliongelea sana ile uchaguzi, aliongelea sana ikiwemo alisema ukiukwaji wa demokrasia ni kama kuna rushwa, kuna rafu tunasema zilifanyika pale, na akiona kwamba yeye ndiye alistahili kukamata ushindi. Tunaona pia kanda wa Pwani Boniface Jacob uchaguzi wakati unafanyika pia hapa, moja kati ya kitu ambayo pia iliongeza mvuto ya kufuatia ile uchaguzi wakati wanaelekea mwenye uchaguzi Boni Yai alikuwa amewekwa, alikuwa yuko ndani, alikuwa yuko Segerea pale kama nakumbuka, kwa nenda kufanya uchaguzi yeye akiwa yuko Segerea na akaibuka mshindi. Lakini vile vile tuliona pia tunasema tuliona kanda wa kaskazini, kanda wa Victory, tuliona kanda
Kusini.
na kusini. Hizo ni kanda ambazo ziliweza fanya uchaguzi na uchaguzi uliweza kumalizika, lakini jumla yote maeneo mbalimbali ikiwemo hata kanda wa kaskazini kama mtakumbuka, palitokea mnyukano kati ya aliyekuwa mwenyekiti ya kanda Godbless Lema na baadhi ya wanakanda wengine wakisema kwamba kuna namna ambayo Lema anataka kumweka mshindi wake. Uko naona Utakumbuka zile wale jamaa walitoka akawa wanaongea sana kumpelekea tuhuma bwana Lema.
Bwana Lema.
Kwa hiyo overall uchaguzi ulimalizika, lakini ulimalizika na hizo maswali ambazo zilikuwa na manunguniko na watu walikuwa na kutokubaliana na yale ambayo ilikuwa imefanya kitu gani imetokea.
Zilikuwa mbalimbali Na matokeo yametokea. Na hapa nina clip ya Msigwa baada ya matokeo kutoka, ambavyo alikuwa analalamika kwamba haikuwa haki na nini na nini. Nataka tuwe tukaitazame kwa pamoja, alafu tunarejea tena hapa.
Wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu?
The Bantu, The Bantu.